Brilliant performance kutoka kwa mnyama Simba. Clinical kwa idara ya ushambuliaji ya Simba hii leo, na mnyama angeweza kuchukua alama 6 kwa Horoya, ambacho kilikosekana kwenye mechi ya kwanza. Nafikiri nafasi zilitengenezwa, lakini matumizi yake ndo hayakuwa kama ya hivi leo. Yes, lakini hii leo kila kosa ambalo Horoya wamelifanya kulikuwa na adhabu juu yake. Kila kosa ambalo wamefanya kulikuwa na adhabu juu yake. Na nafikiri Horoya kufunga goli 7 ilikuwa inastahili. Yeah.
Lakini Mwamba Clatous Chota Chama mara nyingi zaidi ndiye mchezaji ambaye amekuwa akipeleka Simba robo finali. Leo anafunga hat-trick ya kuipeleka Simba robo finali kwenye magoli 7 ya Simba. Unamzungumziaje?
Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Yeah. Ni mchezaji wa aina yake. Yes, ni mchezaji wa aina yake. Na kuna mtu mmoja ambaye alikuwa naangalia naye mechi kiwanjani hapa, akanasema, "Kwani Chama hawezi kufunga bila kuwalaza wenzake kwenye box?" Si unanielewa? Lakini ni quality ambayo yuko nayo. Yes, once Chama akiwa kwenye box, nafikiri anakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Umeelewa? Ndio kile ambacho tumekiona hii leo. Na umezungumza kwamba Chama always huwa anakuwa kwenye nyakati muhimu za kuipeleka Simba kwenye robo finali. Yes, nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye anajua nini kinahitajika kwenye moment kubwa za game. Ni mchezaji ambaye always anakuwa na utulivu ambayo players wengine wanakuwa hawako nao. Yes, anapiga hat-trick, mnyama anafunga goli 7, mnyama anakwenda quarter finals.
Wafanye nini Simba sasa? Wanakwenda robo finali, pengine wanakwenda kukutana na timu yenye uzito zaidi ya Horoya. Unaamini kwanza Simba wanaweza kaifikia ndoto yao kwenda nusu finali kulingana na vigogo ambao pengine wanaweza kukutana nao?
Kwangu binafsi niseme bado. Yes, bado. Inaweza ikatokea kwamba ukapata one off performance kwenye quarter finals, pengine ukamanage kwenda nusu finali, lakini to me kwa namna ambavyo kikosi cha Simba ninavyokiona, kinahitaji maboresho, lazima kiboreshwe ili kilingane na timu ya kufuzu kwenda nusu finali, kwa sababu nusu finali unazungumzia timu nne peke yake, yani timu nne bora barani Afrika, si umeelewa? Yani moja, mbili, tatu, nne, timu nne bora barani Afrika, si umeelewa? So sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Naamini hata viongozi wa Simba wanafahamu hilo kwamba hii timu kwa namna ambavyo ilivyo inahitaji kuongezewa watu ili ifanane na timu ya nusu fainali ya Champions League Afrika. Yes, lakini kwenye hatua ya robo fainali nafikiri ndani ya misimu 6, huu ni msimu wa hii ni mara ya 4 mnyama anakwenda quarter final, sio? Imetokea mara 3 kwenye Champions League na imetokea mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Umeelewa? So mnyama amekwisha kujiestablish kama ni timu ambayo inao uwezo wa kufika robo finali. Umeelewa? So is up to kwa viongozi kuhakikisha kwamba hii timu sasa inaboreshwa zaidi, inafanana na timu ambayo inaweza ikaenda nusu finali.
Performance ambayo umeionyesha Horoya wakiwa nyumbani, lakini pia waliokutana nayo hii leo ambapo wameruhusu magoli 7-0. Ingekuwaje ama ni tofauti na
Hata Horoya nyumbani angeweza kufungwa. Umeelewa? Tofauti ya mechi ya Horoya na hii hapa ni clinical finishing ya Simba. 15 shots ambazo Simba wamefanya hii leo. Sawa? 15 shots, 9 shots on target. Goli 7 zimeingia kambani. Sio, unanielewa? 15 shots, 9 shots on target, 7 zimeingia kwenye kamba. Umeelewa? So ni performance ya hali ya juu sana kwa idara ya ushambuliaji ya Simba. Exactly kitu ambacho walipaswa kufanya hii leo, kuhakikisha kwamba Simba wanakwenda kwenye quarter final ya Champions League Africa.
Man of the match leo?
Man of the match kwangu hii leo nitakwenda kwa Joshua Onyango. Yes.
Joshua Onyango kwa wakati wote ambao Simba walihitaji mtu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi, Joshi alikuwepo. Na ulikuwa unaona idara ya ushambuliaji ya Horoya, watu ambao wako pale, unamzungumza mtu kama Ndiaye ni 6.3 kwenda juu height, umeelewa? Lakini always Horoya akipiga mipira juu, Onyango alikuwepo kwa ajili ya ku clear. So to me hii leo ukiniambia nichague mchezaji bora kwenye kikosi cha Simba, nitamchagua Joshi Onyango.
Watu walishtuka sana kumuona Kibu Denis akianza, lakini Kibu yuko bench. Imekuwa ni uliona picha gani
I think ni mahitaji ya mwalimu. Yes, mwalimu ameonyesha kwamba yuko flexible. Kila mchezo uko na mahitaji yake. Nafikiri ukiangalia hii leo alihitaji zaidi energy ya Kibu Denis, kwa sababu Simba ilihitaji kuwa bora kwenye moment zote, once ikiwa na mpira, lakini pia once ikiwa haina mpira. So Kibu anaweza akatoa msaada timu ikiwa na mpira, lakini pia anaweza akatoa msaada timu once ikiwa haina mpira. Nafikiri ndio fikra za Robertinho kuanza na Kibu Denis kwenye mechi ya leo.
Na imemlipa kwa sababu tuliona akifunga goli.
Eh?
Imemlipa hiyo kutumia Kibu Denis na kumwacha
Of course imemlipa. Yes, plan ya mwalimu imeweka out. Simba amehit 7 kwenye nyavu za Horoya, Simba anakwenda quarter finals. Yeah.
Bwana WILSON Oruma, nataka kuruhusia kitu kimoja. Mchezo uliopita dhidi ya Vipers hapa hapa baada ya matokeo goli 1-0, baadhi ya wataalamu wa mambo, wachambuzi waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na Simba ilivyocheza uwanjani, japo kweli ilipata matokeo. Baadhi walisema kiwango hakikuridhisha, lakini Simba ilipata matokeo. Je, mchezo wa leo Simba wamejibu? Robertinho amejibu baada ya kupata ukosoaji kwa kiwango kidogo kwenye mechi dhidi ya Vipers?
Nafikiri Simba bado. Yes. Simba bado. Unajua standard ya Simba sisi tunaifahamu. Yaani na Simba, mahitaji ya Simba kucheza vizuri sisi tunafahamu. Simba ikicheza vizuri sisi tunaifahamu. Umeelewa? So bado, lakini kikubwa ni kwamba mahitaji ya Simba, kwa sababu Simba kama timu kubwa anapaswa kuleta vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. Sawa? Inapaswa kucheza vizuri, umeelewa? Inapaswa kucheza vizuri, lakini pia inapaswa kupata matokeo. Hayo ni mahitaji ya timu kubwa kama Simba. Unapaswa kuleta matokeo, lakini pia unapaswa kucheza vizuri. So kwa sasa vizuri haipatikani kwa maana ya kucheza, lakini matokeo yanapatikana. So umeelewa? So as long as utampa muda mwalimu kuendelea kwa kwenye hiki kikosi, nafikiri hiyo kucheza vizuri itakuja baadaye.
Robertinho unavyomzungumza leo.
Eh?
Robertinho leo amekuwa ni mtu wa namna gani kimbinu?
Fantastic. Yes, fantastic. Na ambacho kimehitajika kimepatikana. Simba anakwenda kwenye quarter finals.
Asante kwa kulihutubia taifa.
Pamoja sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.